Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Vido na hapa ninaripoti katika hospitali ya Kairuki ambapo ni kituo cha utoaji wa chanjo ya kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Pembeni yangu ni daktari ambaye pia ni mmoja ya watu ambao wanahusika na kituo hiki na atatufahamisha pia zoezi zima namna lilivyoanza na maendeleo yake na wale ambao wameendelea kujitokeza. Leo na kazi.
Tunashukuru sana, Mungu anasaidia.
Kwa majina wa Tanzania kufahamu kama daktari nani?
Naitwa Dr. Mukiza Ngemera.
Ndio.
Ndio, na mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani. Ndio.
Sawa, zoezi so far linaendeleaje kwa hapa Kairuki?
Tunamshukuru Mungu zoezi limeendelea vizuri siku ya leo kama siku ya kwanza ambapo tumeanza zoezi hili la uchanjaji chanjo dhidi ya virusi vya Corona. Kwa siku ya leo tumepokea watu wengi na tunaipongeza sana serikali kwa uhamasishaji, kwani mwamko umekuwa mkubwa sana tofauti na tulivyotarajia. Na tumeanza zoezi hili kuanzia muda wa saa 2 asubuhi na zoezi hili ni endelevu na tunategemea kwamba tutachanja watu wengi kadiri tutakavyokuwa tunawapokea. Sambamba na zoezi la uchanjaji, pia watu ambao bado wanajishawishi au ambao hawapo tayari kuchanja, tuna sehemu yetu ambao tunatoa elimu kwa ajili ya wale watu wote ambao wanahitaji kufahamu chanjo ya aina gani, je, madhara yake ni yapi, au kama hamna madhara, je, natakiwa nichanje, mimi vigezo vya kuchanja ni vipi? Vyote hivyo tunakuwa tunavitoa.
Ni kwa siku hizi ambazo toka mmeanza, ni rika gani ambalo linajitokeza zaidi? Yani kuanzia umri wa miaka mingapi sana sana ndio wamejitokeza kuchanja?
Rika kubwa tunaolipata ni la wazee zaidi ya miaka 50, kwa sababu kama ukikumbuka chanjo hii ambayo inatolewa kwa sasa kwa walengwa kwa makundi ya aina tatu. Kwanza, kundi la kwanza ni wazee au watu wenye umri zaidi ya miaka 50, lakini watu wa huduma katika sekta ya afya, lakini pia wale watu ambao wana magonjwa sugu au magonjwa ya muda mrefu. Kwa watu hao wote tumeendelea kuwapata kwa siku ya leo na wamekuja kwa sana. Lakini wapo watu wengine ambao hawapo kwenye hao makundi nao wamejitokeza sana, kama vijana ambao tumeshangaa sana kuona kwamba na vijana nao wamekuja wengi. Tumeona na watu kutoka mataifa mengine wamekuja kuomba nao wachanjwe, ingawa nadhani utaratibu huo utafuata baadaye kwa ajili yao.
Sawa, daktari, labda toka mmeanza kuchanja kuna yeyote alirudi kulalamika mimi nina shida nimepata ama kupiga hata simu?
Hapana, kutokea tumeanza hatujapokea matukio kama hayo.
Okay, picha mtandaoni zimeenda zikionyesha umati ni mkubwa. Labda mna namba yote ambayo tayari mmeshaijua ya watu waliojitokeza?
Kwa leo mpaka sasa nadhani tutakuwa tumechanja watu wengi, kama sio 300 basi 400. Lakini kwa sababu ni siku ya kwanza na ndio tunaendelea, lengo letu sisi ni kuchanja watu wengi kwa lengo ambao tumepangiwa na serikali, tuweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu chanjo hii kama mnavyojua ni lengo kubwa ni kuchanja wale walengwa wote ambao wanatakiwa kuchanjwa, basi waweze kuwafikia.
Sawa, wakumbushe labda kikomo kwa zoezi hili itakuwa ni lini?
Zoezi hili ni endelevu, mpaka sasa hatujapewa maelekezo ya kwamba ukomo wake ni lini. Kwa hiyo tunawakaribisha wote Kairuki hospitali ambao wako tayari kuchanjwa, wanaweza wakaja wakapokea chanjo hii dhidi ya virusi vya Corona.
Sawa, kuna Mtanzania mwenzangu anatazama sasa hivi atauliza vigezo, kuna vyovyote labda kubeba vitambulisho au kuna gharama zozote, japo tunasikia ni bure, lakini mwingine anaweza akafika labda akaambiwa kuna cha kuchangia ni hichi.
Zoezi hili kwanza linahusisha Watanzania, nikimaanisha wale wenye uraia wa Tanzania. Zoezi hili ni bure, lakini pale mtu anapofika ni lazima aje na utambulisho, nikimaanisha aidha kadi ya utaifa au awe na leseni ya udereva au awe na kadi ya kupigia kura au passport. Lakini vyote hivi vionyeshe kwamba yeye ni Mtanzania, na akifika hapa atajiandikisha. Baada ya kujiandikisha atasign form ya uhiari kwamba anaridhia kuchoma chanjo hiyo. Baada ya hapo atachomwa chanjo na atapewa cheti kuonyesha kwamba amechanjwa tayari na chanjo hii.
Daktari, nina mawili ya kumalizia. Moja ni swala nasikia mtu akishapata chanjo anaweza asivae barakoa akawa free. Hilo likoje na ni baada ya muda gani atakiwa kufanya hivyo?
Si kweli kwamba hatakiwi kuvaa barakoa, anatakiwa kuvaa barakoa kama watu wengine kujilinda, lakini advantage alionao ni kwamba yeye atakuwa amesaidia kupunguza kusambaa kwa maambukizi, lakini pale atakapopata ugonjwa huu basi madhara yake anaweza asiwe makubwa tofauti na yule mtu ambao hajachanjwa.
Sawa, kuna jingine nilisikia mtandaoni na linasambaa kwamba Chanjo inaweza ikawa na matatizo kwenye swala la nguvu za kiume hasa kwa wanaume, aidha zikaongezeka sana, wengine wanadai zitakuja mbeleni kupungua. Yaani kuna wengine wanadai kwamba mtu akipiga hii chanjo kwenye tendo la ndoa anakuwa imara zaidi, kwa ambao wanasema hivyo, lakini wengine wanadai kwamba mbeleni inaweza ikawa inaleta shida. Kuna tafiti zozote za kitaalamu ambazo zinaeleza hilo?
So far katika utafiti wangu, lakini katika tafiti zote pamoja na vipeperushi na viambatanisho na uthibitisho ambao umefanyika wa chanjo hizi na chanjo nyingine, hakuna mahusiano yoyote kati ya chanjo pamoja na afya ya uzazi.
Asante sana daktari. Tukija hapa ni lazima tuvae barakoa eh?
Ni kweli ni muhimu sana kuvaa barakoa, lakini kuzingatia umbali wa mita 1 baina ya mtu na mtu, na pia wakifika getini wananawa mikono ili kuweza kusafisha mikono na kujikinga na maambukizi ya corona, kwa sababu bado hata kama tunachanja, lakini ni vyema kuendelea kuzingatia vitu vyote ambavyo tunatahadharishwa.
Naam, ni kutokea hapa katika hospitali ya Kairuki ambapo kipo kituo cha kutoa chanjo ya kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Hii ni Ayo TV, updates zinaendelea, tutaendelea kufahamisha zaidi na zaidi mwitikio wa watu na mengineo mengi ambayo kama Mtanzania unapaswa kufahamu. Asante.